Wahitimu kufanya mabadiliko ya chaguo ya tahasusi, yani combination, na kozi mbalimbali walizochagua kupitia self form. Fursa hii inawawezesha wanafunzi kubadilisha machaguo yao kulingana na ufaulu wao kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2020, na matokeo hayo yatangazwa na Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania, yani NECTA. Ndugu wanahabari, Ofisi ya TAMISEMI imetoa fursa kwa wahitimu kubadili machaguo yao ili kuwawezesha wanafunzi kusoma fani ama tahasusi wanayohitaji ama kuwa na utaalamu fulani katika maisha yake ya baadaye kwa namna ambayo anatamani yeye mwenyewe au kushauriwa na wazazi wake ama walezi kwa kadiri wenyewe watavyoona inafaa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba baadhi ya wanafunzi hawakujaza kwa uhakika tahasusi husika ama kozi zao kutokana na kutokuwa na uhakika wa ufaulu katika masomo yao. Kwa sasa wanafunzi hawa wanafahamu walivyofaulu na kwa sababu hiyo wanaweza kufanya uchaguzi uliokuwa sahihi katika tahasusi ambazo wanataka kwenda kuzisoma kulingana na ufaulu wao. Ndugu wanahabari, kwa sasa zoezi la kuingiza kwenye kazi data taarifa za wanafunzi zilizopo kwenye self form kama zilivyoingizwa kwa wanafunzi hao wakiwa shuleni kabla ya kuhitimu limekamilika. Maana yake ni kwamba wanafunzi wanapoenda kufanya mitihani yao huwa wanajaza zile self form. Sasa utaratibu wa kujaza kuingiza zile self form zile katika kazi data yetu imeshakamilika. Hatua inayofuata ni wanafunzi kufanya mabadiliko ya machaguo yao kwa njia ya mtandao, yani online application, ambapo wanafunzi wataweza sasa kufanya mabadiliko ya machaguo ama tahasusi ama chuo kwa kadiri watakavyopenda sawa na viwango vyao vya ufaulu. Kama ninavyokumbuka, miaka ya zamani haikuwepo fursa hiyo. Miaka ya zamani mwanafunzi akimaliza kidato cha nne, atapokuwa amejaza self form yake, alikuwa singine anategemea aende combination fulani. Bahati mbaya sana, inawezekana matokeo yakatoka tofauti sana na alivyofaulu. Kwa kitendo hicho kilikuwa kinawanyima fursa wanafunzi wengi kutokwenda kidato cha tano ama vyuo husika, kwa sababu alivyojaza self form yake na matokeo yake yamekuwa ni tofauti. Ndio maana TAMISEMI sasa iliamua kuja na utaratibu huu mpya kumwezesha kila mwanafunzi aweze kupata fursa ya masomo kwa kadiri inavyompendeza na kutokana na ufaulu wake. Ndugu wanahabari, kutokana na mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na uhitaji wa wataalamu wa fani mbalimbali. Ili kukidhi mahitaji hayo, Ofisi ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanzisha tahasusi mpya tano ambazo ni Physics, Mathematics and Computer Science. Hii combination hii mwanzo haikuwepo, nyinyi mnafahamu. Physics, Mathematics and Computer Science inaitwa PMC. Hii ni combination mpya. Kwa kuanzia itatolewa katika shule ya sekondari ya Dodoma iliyoko mkoani Dodoma kwa ajili ya wanafunzi wasichana. Kwa hiyo wataondoka katika combination ya Physics, Mathematics and Computer Science itatolewa kwa kuanzia katika shule moja pekee, shule ya Dodoma, lakini kwa upande wa wasichana, na shule ya Iyunga, shule sekondari ya Iyunga iliyoko mkoani Mbeya kwa ajili ya wavulana. Kwa hiyo combination hiyo mwaka huu tutaanza na shule mbili, shule ya Dodoma na shule ya Iyunga iliyoko kule Mbeya. Kwa hiyo Iyunga itakuwa ni special kwa ajili ya wavulana na halikadhalika Dodoma itakuwa special kwa ajili ya wasichana. Kuna taasisi nyingine ya Kiswahili, French and Chinese. Hii haikuwepo mwanzo. Sasa mwaka huu tuna taasisi nyingine mpya hii. Tunafahamu wanafunzi wetu wengi sana walikuwa wanasoma masomo ya Kifaransa na Kichina, ambayo sisi nawasaidia. Mwanzo walikuwa wanakosa taasisi maalum, na nyinyi mmefahamu kisa cha mkalimani sasa hivi kilivyokuwa kinatandaa sana katika mitandao yetu. Maana yake tunafanya maandalizi ya kupata wakalimani wengi wengi wenye fani hizo katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na somo la Kiswahili, French and Chinese. Alafu combination nyingine itakuwa ni Kiswahili, English and Chinese. Haya yote ni masomo ya lugha, kuwatengeneza watu wetu kwa katika lugha. Kwa hiyo mwanzo watu walikuwa wanakosa fursa hizo. Kwa hiyo tunatengeneza foundation nzuri katika lugha mbalimbali nchini mwetu kuanzia mwaka huu, ambazo zitatolewa katika sekondari za Morogoro kwa wasichana na Usagara iliyoko kule mkoani Tanga kwa wavulana. Kwa hiyo tahasusi hizi mbili tutazitoa katika sekondari hizo, Morogoro sekondari kwa ajili ya wasichana na Usagara sekondari kwa ajili ya wavulana. Alafu utakuwa na tahasusi nyingine ya physical education, biology na fine art. Hii naye ni mpya. Lakini tutakuwa na tahasusi nyingine inaitwa physical education, geography and economics. Sasa hizi zote ni fani, ni tahasusi mpya, mwanzo hazikuwepo. Tutakuwa na physical education, biology and fine arts, na kutakuwa na physical education, geography and economics. Hizi zitatolewa katika shule za sekondari za Makambako kwa ajili ya wasichana na Kibiti kwa ajili ya wavulana pamoja na Mpwapwa kwa ajili ya wasichana na wavulana. Kwa hiyo Mpwapwa itakuwa kwa ajili ya wasichana na wavulana, lakini Kibiti itakuwa ni kwa ajili ya wavulana na Makambako itakuwa kwa ajili ya wasichana. Na hii mnakumbuka kwamba nchi yetu ilikosa fursa ya kuwa na wataalamu wa michezo. Kuna fani watu wanatamani kabisa awe anakuwa na foundation nzuri ya kimichezo, lakini ilikuwa inakosekana tahasusi maalum ya kuwezesha watu ambao wanataka kutengeneza career yao katika upande wa michezo. Anapotoka hapo form 5, form 4 anakosa fursa ya form 5 pale. Kwa hiyo hii sasa ni jambo jipya ambalo mwanzo halikuwepo, ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu wa Kitanzania, ama sio vijana wachezaji peke yake, lakini hata wale watu ambao wanataka kwenda kuwa katika taaluma mbalimbali za kimichezo. Hii ni fursa kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza msingi wao hapa vizuri zaidi. Tunakumbuka kwamba mwanzo mwanafunzi anatoka na hapa anaenda chuo kikuu kusomea mambo ya sanaa ya michezo na nini, lakini ilikuwa hakuna linki hapa, kulikuwa na gap mwanzo, kulikuwa na vacuum mwanzo. Serikali imeamua kuziba hilo mwanya. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi wetu waliokuwa tayari katika masomo yao waliofanya sasa katika uchaguzi wa tahasusi hizo, tahasusi hizo zitakuwepo sasa kupitia online application ambazo tumetoa hapa katika njia ya electronic. Watu watajaza kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kuhakikisha tunapata wataalamu katika fani hizo. Napenda kutumia fursa hii kuwashauri wahitimu wanaopenda kusoma tahasusi hizo wachague na kuingiza kwenye machaguo yao. Kwa hiyo hii ni fursa. Kama endapo tusingekuwa na mlango huu, wanafunzi hao manake wasingeweza kupata hiyo fursa ya kufanya, kwa sababu walishajaza katika self form zao. Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza ni wale ambao wanataka kubadilisha tahasusi mwanzo walivyojaza, lakini tofauti na matokeo yake ama hamu yake na mitazamo na kujadiliana na familia. Lakini hizi tahasusi mpya kabisa ambazo mwanzo hazikuwepo sasa zipo, lakini wanafunzi walizifanyia masomo mbalimbali katika maeneo mbalimbali, wanapata fursa sasa ya kuweza kupata fursa ya kubadilisha ama kujaza kwa ajili ya maendeleo yao ya kitaaluma. Wahitimu wote wanakumbushwa kuwa endapo watapenda kubadilisha machaguo ya tahasusi na kozi kulingana na ufaulu wao katika masomo, wanatakiwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani student selection, unaopatikana katika anwani ya selform.tamisemi.go.tz. Kwa hiyo wale wanafunzi wote wanataka kufanya mabadiliko yoyote, maana yake wanatakiwa waingie katika mfumo huo unaitwa selform.tamisemi.go.tz. Maelekezo ya jinsi ya kufanya mabadiliko yanapatikana kwenye mfumo kupitia user manual pamoja na video ya YouTube. Kwa hiyo tumejiandaa